Ya, kumekuwa na kasumba ya ndoa nyingi sana kuvunjika, yaani ndoa hazidumu kwa muda mrefu. Asilimia kubwa ya wanaoana wamejitahidi sana miezi 6, mwaka, mwaka na nusu, ndoa inakuwa imevunjika, hasa katika nchi za Kiafrika miaka ya hivi karibuni. Na sababu kubwa ambayo inapelekea ndoa nyingi kuvunjika, yani ndoa kuto kudumu, ni kwa sababu ya wanaume wengi sio marijali, sio wanaume marijali, na wamejaribu kutafuta mbinu mbalimbali wanawezaje wakaweza kutatua tatizo lao, lakini limezidi kuwaongezea kuwa na matatizo sana. Lakini Biblia inazungumzaje? Nataka tuone kwa mtazamo wa Biblia. Tutamtazama Sulemani ambaye ndio mwanaume ambaye alioa wake 700, kuna michepuko 300. Tutamtazama na marijali, tutatazama na wanaume marijali ambao tutaiona mifano yao. Nianze mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa, Mungu alipomuumba mtu alimuumba mtu akiwa kamili. Hakumuumba mtu akiwa na udhaifu wa aina yoyote. Lakini kabla sijaendelea hapo, nikupe sifa za mwanaume rijali. Kwanza, sio muoga. Pili, ni jasiri. Tatu, hasumbuliwi na jinsia ya kike. Mwanaume rijali hasumbuliwi na mwanamke wa aina yoyote. Na nne ni final say. Mwanaume rijali ni final say na ni mlezi wa jamii. Mwanaume rijali, Mungu alipomuumba alimuumba akiwa kamili, hakumuumba akiwa na udhaifu. Sasa hawa wa siku hizi wanakuja kuwa na udhaifu kwa sababu gani? Tutaona, lakini kabla hatujafika huko, nianze mwanzo kabisa nikuonyeshe mfano kutoka katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki na wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu alimfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Alimfanya mtu akiwa kamili, sio dhaifu kwa namna yoyote. Mtu huyu alikuwa na akili timamu, alikuwa na uwezo na nguvu za kimwili, kiroho na kiakili, kiasi kwamba hakukuwa na kitu chochote ambacho kinamsumbua. Katika zile sifa nilizokutajia, ujasiri, kutokuwa mwoga, hasumbuliwi na jinsia ya kike, ni final say na ni mlezi wa jamii. Sasa huyu tunamuona hapa katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19, anasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndio jina lake. Sasa huyu ndio mwanaume rijali ambaye Mungu ameumba afu anampatia Adamu. Hebu wape majina. Yaani amemwamini kiasi kwamba anamkabidhi kazi ya thamani aliyoifanya Adamu aimalizie. Kwamba nimewaumba, wewe utaona utahitaji majina. Na majina aliyowapa Adamu ndio yakawa majina yake. Huyu ndio mwanaume rijali. Sasa alikuja kuwa dhaifu na kusumbuliwa na mwanamke. Yaani kuna aina ile wanaume ambao yani akiguswa tu na mwanamke mwili unapiga shoti, unasisimka. Yaani anajikuta yani yuko kwenye ulimwengu mwingine, akili haifanyi kazi, maamuzi anakuja kufanya maamuzi ya hovyo kwa sababu tu sauti ya mwanamke imezungumza hapa pembeni, au ameguswa tu na mwanamke, yani anaona kila kitu kinaharibika. Wewe sio mwanaume rijali. Sasa huyu Adamu, Mungu alipoona wanyama aliowaumba hakuna ambaye anaweza kumsaidia Adamu kazi, akaona muumbe ambaye atafanana naye ili aweze kumsaidia kazi. Hakumuumba kwa ajili ya kuzini naye. Naomba mnielewe. Hakumuumba mwanamke kwa ajili ya kuzini naye. Ngoja nikusomee kwenye hii Mwanzo mbele hapa. Mwanzo 20 anasema, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kusaidia Adamu aliyefanana naye. Hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Yaani Adamu alipopiga usingizi, alipokuja kuamka anakuta kuna kiumbe kingine. Akaangalia, hiki sikukipa jina, kwa sababu wewe umetolewa kwenye ubavu wangu, wewe utaitwa mwanamke. Ni kiumbe kingine ambacho Mungu alikiumba kwa ajili ya kumsaidia Adamu kazi. Kwa sababu akina tembo, akina chui, akina fisi walionekana hawana mikono ya kuweza kulima na kung'olea ng'olea bustani. Haitakiwa awe mwenye mikono kama mwanadamu. Akina nyani wenyewe wanaona akili zao ni kutafuna tu matunda, ya kupalilia hawajui, hawakufaa. Ila yule mwanamke alionekana anafaa, ndio maana akamuita mwanamke, naye alipewa jina na Adamu kwamba wewe utakuwa mwanamke. Sasa Adamu alikuja kufeli, akapata udhaifu, akaweza kushawishiwa na mwanamke. Ulijali wake uliondoka. Na ulijali ulipoondoka tu kwa Adamu, akawa kiumbe dhaifu kiasi kwamba akaweza kupoteza nguvu zake zote za kiume, nguvu zake zote za kiakili na uwezo wote wa mwanaume kamili akaupoteza pale pale, kama tunavyosoma hivi katika Mwanzo 3 sura ya Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 6, anasema mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi. Wakashona majani ya mtini na kujifanyia mavazi ya kusitiri uchi wao. Yaani kitendo cha kufanikiwa kuwekwa mikononi mwanamke, Adamu alipoteza ulijali, alipoteza nguvu za kiume, alipoteza akili, uwezo wa fikra, kwisha. Adamu akawa amenyong'onyea, mnyonge kabisa, anajiona yuko uchi. Ule uwezo hata wa kuwapatia majina wanyama aliyokuwa nao, wa kuimalizia kazi aliyofanya Mungu ukapotea. Miongoni mwa wanaume wadhaifu kuwahi kutokea duniani, basi Sulemani miongoni mwao. Na wadhaifu wote ambao mnaweza mkawa mnafuata nyuma yake, hamwezi kumfikia huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa shughuli. Ngoja nikusomee katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Anasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti ya Farao, wanawake wa Moabu na Waamori na Waedomu na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wake zake wakamgeuza moyo. Mungu alisema, nimewafanya Israeli muwe marijali, wanaume wenye nguvu za kiume mliothabiti. Sio nguvu zenu za kiume mzitumie kwenda kuoa wanawake 700 na michipuko 300. Kwa sababu kufanya hivyo nyie watawageuza mioyo. Sasa Sulemani yeye alikuwa ni mtafiti, kwa hiyo na unyonge aliokuwa nao na udhaifu aliokuwa nao, basi akawapenda wanawake wa wageni ambao Mungu alikataza. Mwisho wa siku akaugeuza moyo wake. Waliogeuza moyo wake walimfanya kuwa kitu cha hovyo, kwa mfano wa Adamu alivyojikuta kuwa kitu cha hovyo mara baada tu ya kugeuzwa moyo na yule mwanamke. Mwanaume lijali hasumbuliwi na mwanamke. Mwanaume lijali ni jasiri. Sasa huyu Sulemani anakuja kugundua upumbavu aliofanya na anakuja kuwashauri wanadamu wengine wa kizazi hiki ambao yaani ukiona makalio ya mwanamke masikio yanasimama, kazi zinasimama, kila kitu kinasimama, unaona shughuli zote kwamba haiwezekani kuendelea na lolote. Wewe sio mwanaume lijali, wewe ni dhaifu. Mwanaume lijali hasumbuliwi na mwanamke, yani jinsia ya kike kwake sio kitu, sio tatizo. Sasa Sulemani anasema mwanangu, kwenye Mithali 7, baada ya kuumia kwa wale wanawake, anakuja kuwapa ushauri.
Anasema hivi, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu kaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe dada yangu, mwite ufahamu jamaa yako wa ndani, wapate kukulinda na malaya na mwasherati akubembelezaye kwa maneno yake. Sasa hapa nakuja kugundua kwamba alipaswa ashike sheria za Mungu na atafute kuwa na hekima, anakuwa na hekima ni kufanya jambo sahihi mahali sahihi. Sasa baada ya kukwama kuto kusikia mausia ya Mungu, akaingia kwenye mikono ya wanawake hao makahaba 300 na wanawake 700 binti za kifalme kwa sababu ya tamaa. Akanasa, amesahau sheria, anakuja kwa shauri. Maana katika dirisha la nyumba yangu nilichungulia katika shubaha zake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Hapa anajisema yeye, usifikiri alikuwa anamuona sijui mahali fulani. Angeona wapi hadithi ndefu namna hii? Alikuwa anajisema yeye baada ya kuumia. Anajiona kwamba alikuwa mjinga, kijana mpumbavu asiyekuwa na akili. Kwa nini? Ameingia kwenye mitego ya wanawake 700, yani wanawake 1000 jumla. Sijajua kama kuna mzinzi ambaye unaweza ukamfikia Sulemani. Sijajua. Hawa walikuwa chini ya himaya yake, sio alikuwa anatembea na donoa donoa pale na pale. Yaani hawa ni halali yake, ni halali yake. Yaani yeye akitaka kuingia kwao wakati wote saa yote. 700 na 300 ni michepuko. Anasema hivi, akapita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani mwake. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mara yuko katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya na tushibe upendo hadi asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, miangalie maneno ya kinywa changu, mkayaangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi aliowajeruhi, naam, jumla ya waliouawa naye ni wengi. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Huyo ndio Sulemani anakuja kuwapa mashauri. Sasa haya yalimkuta yani katika ile wanawake 1000. 1000 sio wachache, 1 2 mpaka 1000, ufike 10, ufike 20, ufike 100, 500, 700, 1000. Miongoni mwao ndio huyu hapo, huyu mwanamke huyu. Alimnasa mahali fulani, huyu katika kuzurura akaona, ngoja niingie kwa mfalme, kwa sababu ameona hana ulijali wowote, ni kiumbe mnyonge. Wakati hautoshi kuleta habari za Samsoni ambaye alikuwa ni mwanaume lijali, lakini alinaswa na kuondoka kabisa nguvu za kiume na ulijali ukamuondoka kwenye mikono ya mwanamke Delila. Mwanaume lijali hasumbuliwi na mtu wa jinsia ya kike. Mfano ni Yesu pia, ambaye ndiyo mjumbe mkuu wa Agano Jipya. Katika ujana wake mpaka miaka 33 hakuwahi kuingia kwa mwanamke, mwanaume lijali.
Huyu Paulo anafata hapa, anasema nifateni mimi mwanaume rijali kama ninavyomfuata Yesu mwanaume rijali. Anatushauri nini Paulo katika Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 8 anasema hivi: lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia kwa kuwa sio marijali, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Anawashauri kwa sababu kama sio rijali, yani ukitaka tamaa mwisho wa siku unaweza kuparamia mbuzi, utaparamia mbwa, paka, utaparamia, utatafuta kuzini nao. Kwa sababu gani? Sio mwanaume rijali, sio yule aliyeumbwa na Mungu mwanzo kabisa. Na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Mungu anaona wanawake wanaoga kila siku, wanaozidi anawaona, lakini hujawahi kuona akishuka na jeshi lake la malaika kwamba duniani kuna kitu ambacho kimemvuruga akili. Hujawahi kuona kwamba kwenye mji fulani kama pale Mafiati pale kuna makahaba anajiuza. Haujawahi kuona Mungu ameshuka na jopo lake la malaika kwamba ameona wanadamu wanajiuza pale. Mwanaume rijali. Sasa alituumba sisi kwa sura na mfano wake. Sasa huyu ndio Paulo anashauri kwa sura kama hiyo. Nataka niwaambie mwanaume rijali hasumbuliwi na mwanamke. Mwanaume rijali ni jasiri. Mwanaume rijali ana nguvu, ni final say. Sasa hao ndio wanaume marijali kibiblia. Biblia inataka tu wanadamu wa sura hiyo. Ndoa nyingi zinavunjika, wanaume wanatoka nje ya ndoa kwa sababu wanavyoenda kwenye harakati wanakutana na wanawake ambao nimekusomea hapa, ambao Sulemani anasema malaya, ambao wana maneno ambayo ni kama asali. Mwisho wa siku anakukamata kiwepesi sana. Anachepuka kwenye ndoa kwa sababu sio ngangalizi, ana nguvu ya kuweza kukwepa. Ndio yule Adamu ambaye alishawishiwa, mwisho wa siku anakuta yuko uchi. Ndio huyo Samsoni ambaye anashawishiwa, mwisho wa siku anakatwa nywele, anatobolewa na macho. Ndio huyo Sulemani mwisho wa siku anaingia kwa wanawake 1000, anamkosa Mungu, anageuzwa moyo. Sasa niwaambie wanadamu, Biblia inataka wanaume wale marijali kwa sura kama hiyo.